Another sad story ya huyu 72 year old retired school teacher kwa jina Lydia Wangari Mwangi kutoka maeneo za Kahawa Wendani katika kaunti ya Kiambu. Unaona huyu mumama, ladies and gentlemen guys, analilia Wakenya kwa sababu ako karibu kulose boma yake. Huyu mama guys, shamba yake yenye na ambayo amejenga ndani nyumba ya kuishi na aka extend nyumba za kukombolesha hapo mbele. Sasa hivi Shylocks wanataka kumnyang'anya kwa sababu alikopanga pesa zao mwaka wa 2023 500,000 na hizo pesa zimezaana zikafika 1.5 million. Sasa anaambiwa atoke kwa hiyo boma, hao watu wa renovate hizo nyumba wakomboleshe ndio wajilipe pesa zao. Na huyu mama guys hana bwana, ni retired teacher na watoto wake, ladies and gentlemen, hawananga kazi. The reason why huyu mama alikopa hizi pesa, alikopa hizi pesa ndio ili apeleke watoto wake Qatar wafanye kazi, wamsaidie na pia vilevile wawe wanalipa hizo pesa. Asijue ya kwamba broker mwenye alikuwa anamshikanisha na hizo kazi alikuwa mkora. Unaona, alimukon kwa kumpeleka kwa agent fake. Agent fake akamkula pesa zake, akamrushia pia broker, akamdanganya ati waende wa apply passport na ampatie pesa za kusukuma ili passport zitoke na siku 2 siku 3, akapotea na hizo pesa. Imagine as we speak right now, huyu mama pesa zake zilikuliwa, watoto wake hawakwenda kazi, na sasa hivi pesa zimezaana mpaka zimefika 1.5 million. Sasa huyu mama analia, na nimeweza kuona Derrick Mbugua alienda ku interview huyo mama. Huyo mama akisema ya kwamba anaomba kama kuna mtu yoyote anaweza taka kununua ploti ya 50 by 100 Kahawa Wendani, aende ainunue ndio ili alipe ile deni na yeye atafute mahali pengine pa kuishi kuliko alose shamba yake. Ladies and gentlemen, mnasemanga Kenya kuna wezi ati kutoka kwa president huko juu kukuja paka kwa magavana, ma MP, manini. Ladies and gentlemen, kama nchi inaongozwa na wezi, hadi wale wananchi wenye na ambao tunaishi na wao ni wezi. Huyu mama alidanganywa na rafiki yake kwa jina Jacqueline Awino Aura ambaye ni broker. Broker akamtupa kwa mama ambaye ni agent Mjaluo tena kwa jina Brenda Achieng Anyango. Na hiyo ofisi yenye alipelekangwa iko maeneo za Adams Arcade Woodley, maeneo za Kilimani. Guys, hii ni kesi ilipelekwa mpaka kotini. Huyo agent akashtakiwa na huyu mama akashinda kesi. Huyu mama akaambiwa, huyo agent akaambiwa alipe huyu mama pesa zake, na akaulizwa atalipa aje hizo pesa. Mwanamke akasema atakuwa analipa 10,000 kila mwezi. Mama akakataa. Sasa utalipa aje 10,000 kila mwezi na huko kuna loni inajihesabu? My friend, hata hajailipa hata ndururu. Huyo mama alipoteanga hadi wa leo hajawahi onekana. So ladies and gentlemen, wacheni tusikilize kutoka kwa mama mwenyewe, alafu tukutane hapo kwa comment section muniambie. Kenya my friend, wizi, wizi guys, wizi. Viongozi ni wezi, wananchi wenye wanaishi ndani ya hii nchi ni wezi. Sasa niwaulize, in whose hand are we safe? In whose hand are we safe? So bila kupoteza wakati, let me go back to you Mr. Derrick Mbugua, ili tusikilize kutoka from the horse's mouth. Au vipi ladies and gentlemen? So let's go guys, let's go. Let's go.
Hapa niko Kahawa Wendani na kuna huyu mama amekuwa akinitafuta sana. Ni mwalimu ambaye ni retired na amekuwa na story anataka kushare na mimi, a very sensitive story about vile aliweza kujipata kwa situation kama amekopa pesa mahali and now hawa watu they are looking forward kuchota plot yake and she's a retired teacher. This is her savings, pesa ambazo aliweza kuzipata kupitia jasho nyingi, na sasa hivi kuna watu wanapanga kukuja kuzichota, so ni vizuri tumpe nafasi atueleze what happened. Mwalimu kohana atia?
Nĩ kwega mũno.
Unaweza tueleza nini iliendelea na tuweze kuona vile kama utaweza kupata usaidizi.
Kulikuwa mwaka wa 2023, nikakutana na madamu rafiki yangu anaitwa Jacqueline Awino Aura.
Yes.
Akaniambia kuna agent anapelekanga watu wao nyumbani nini ng'ambo kazi. Hata already kuna kijana wao alikuwa ameshapelekwa na kuna mwingine bado alikuwa apelekwe. Sasa mimi nikakuwa tempted kutaka kujua kama huyo agent anaweza kunisaidia.
Yes.
Ni anichukulia watoto wale ambao wako hapa tu idlers waende wafanye kazi, halafu ile pesa watapata huko kazini waweze kumlipa kama deni. Akakataa, akasema amenyang'anywa pesa mingi sana na wale amejaribu kusaidia. So ikawa the only alternative aliniambia nitafute namna vile naweza kupata pesa, alafu atanipelekea watoto. Nikamwambia nitaenda kujaribu Equity ambapo hapo ndio akaunti yangu iko, nione kama wanaweza kunipatia loan. Na nilipoenda wakaniambia miaka yangu imepita, siwezi kupewa normal loan. Sasa ile kitu wanaweza nipatia ni hizi loan. Kuwauliza ni ngapi, wakaniambia maybe 32,000. Nikaona hiyo haitanisaidia. Nikarudi kwa yule agent tena, nikamwambia imefail.
Yeah.
Akaniambia kama uko na title, wacha watoto waende wakafanya kazi. Wakishafanya kazi watakuja kuokolea hiyo title, itarudi tu kwenu. Sasa nikamwambia mimi sina mahali pengine najua ambapo naweza kwenda kukopa nini pesa. Akaniambia atanipeleka kwa kampuni moja huko town. Tukaanza shughuli sasa.
Yes.
Tukaenda kutafuta hiyo agent. Wa kwanza akaniambia ni kama ameenda kwa Kisii. Tukaenda ingine ambapo tulitoka kwa hiyo ofisi ya huyo Mkisii, akatupeleka sasa kwa kampuni wanajiita Bashi. Sasa huko ndio sasa tulipoongea na mwenye kampuni na akaona si pesa mingi ninataka, aliopt kunisaidia. Hiyo ndio alinisaidia 500,000 ambazo sasa huyu agent alikuwa amenifanyia hesabu, akaniambia hiyo itatosha watoto watatu kuwapeleka nje kazi Qatar. Alikuwa ananichaji 150 per child. Sasa ilikuwa ibaki 50,000 waweze kutafuta passports.
Yes.
Sasa mimi nikashughulika, nikashughulika, nikapelekwa mpaka Ruiru, nikapelekwa mpaka wapi, lakini pesa at the end of everything nilipata pesa. Nilipopata pesa, naye alikuwa anangojea asikie kama nimepata pesa. Sasa ndio akaanza kuniambia kitu ya kwanza ni passport na atatafuta na siku 2 ama 3. So alikuwa anadai pesa kiasi fulani ya kutoa hizo passport na in a very short, the shortest time possible.
Yes.
So akaitisha pesa lakini hakutumia kufuatilia hizo passports kwa sababu nakumbuka tulienda ku apply passports tukiwa wote town mahali moja na tukalipa sisi wenyewe, lakini tukampatia sasa kale karatasi kanapeanako ka waiting siku ya kuchukua.
Yes.
Akawa anataka hiyo date na akawa anataka kufuatilia nini, kufuatilia hizo passports ambapo tulikuja kugundua hata pesa alichukua hakufuatilia hizo passports, ni kama ilikuwa ni plani tu. So hizo passports kutoka 2023 zimekuja kutoka 2024 mwezi wa 5.
Yes.
So they took the time that were written in the waiting form. Kwa hivyo hakuna kitu alinisaidia mambo ya kutafuta passport. Lakini sasa alipojua tumepata passport, akaanza kuniambia yule Mwarabu alikuwa wachukue, ameanza kutayarisha, anataka kuchukua watu. Akaniambia wale ile ilikuwa ya kwanza waliwachwa kwa sababu hawakukuwa na hizo documents.
Yes.
Sasa vile nilimwambia zimepatikana at a particular time, na nikaanza kumwambia hakuna pesa, pesa nilikupatia hakuna kitu zilifanya kwa sababu hizo passport zimetoka wakati wake tu. Akaanza kuniambia sasa Mwarabu anataka watu. Akaniambia sasa kama niko na pesa nimpatie. Nikamwambia ile 150 ulikuwa unasema siwezi afford kwa sababu nyingi ni zile ulichukua na zingine zile tulilipa huko. Sasa ile tumebaki sijui utataka kuwapeleka na pesa ngapi. Akaniuliza zimebaki kama ngapi. Ndiye akaniambia ile imebaki ataweza kuongea na huyo Mwarabu, atachukua watoto.
Yes.
So mwisho kabisa mimi nilijipata nimeshampatia 207,000 ambazo zinaonekana hata kwa M-Pesa statements ya.
Kwa M-Pesa.
Sasa mimi wakati niligundua after kumpatia pesa, nikimpigia simu nimuulize amefikisha hiyo maneno wapi, alikuwa na saa zingine anachukua simu, saa zingine hachukui, mpaka namtafuta sasa kwa WhatsApp, tunaongea ni kama tunaongea sasa Tunaongea mambo mabaya, ni kama tunajibiana vibaya. So akawa sasa tumekosana. Nikatafuta wakili hapa Kahawa, tukamshtaki na zile details nilikuwa nazo za supporting documents. Tulimshinda kesi. Tulikuwa tuna kesi na yeye online. Nikamshinda na akasema akaambiwa atalipa na alipe hiyo pesa zote na interest. Akasema, akaulizwa ataweza kulipa pesa ngapi, akasema ile pesa anaweza kulipa ni 10,000. Wakili wangu akakataa. Mimi pia nikakataa, siwezi kubali hiyo 10,000 na pesa ni mingi zile ako nazo. Haya, sasa kutoka hapo alienda miss, hakujulikana mahali hapo. Nimetafuta msichana mwingine alikuwa na kesi kama yangu from the same lady again, tukasikizana tumtafute. Huyo msichana kidogo kidogo, sijui alipewa pesa zake juu alijulikana huyo anajua kwake nyumbani kabisa. Sasa huyo ndio nilikuwa nataka nimshike nionyeshane kwake kulingana na vile advocate aliniambia. Tukijua kwake tunaweza kwenda kuangalia ile vitu wanaweza kuuza, tupate kupata pesa zetu back.
Yes.
Sasa huyu msichana naye ni kama wakati alipewa pesa zake, kwa sababu alilipwa, ni kama alipewa kitu akaambiwa usijaribu kuonyesha huyo mama kwangu. So ananifikishanga town, tunapoteana, anasema ameitwa kazi, hiyo siku inaenda hivyo.
Anajificha.
Nikaona huyo pia ananitumia vibaya, nikawachana na yeye. Sasa kutoka hapo mimi nimekaa tu kwa nyumba kungojea vile ile kitu itatendeka.
So now tunataka kuelewa huyu agent anaitwa nani?
Anaitwa Brenda Achieng Onyango.
Brenda Achieng Onyango.
Yes.
Ofisi yake ilikuwa wapi?
Ilikuwa Adams Arcade.
Adams Arcade.
Yes.
Na unaniambia wakati ulienda kuripoti pale Kilimani Police Station ulikuta kama amehamisha ofisi, mlikuta watu wageni kwa hiyo ofisi.
Tulikuta watu wageni wakatuambia wao ndio wameuziwa na Goodwill na huyo Brenda.
Brenda nani?
Brenda Achieng Onyango.
Brenda Achieng Onyango agent.
Yeah.
Na ni kama pesa ngapi hivi ambazo uliweza kuzitumia? Na huyu agent ndiye aliweza kukuonanisha na wale watu walikuja kuchukua title yako na wakupee pesa.
Ndiye alinipatanisha na wao.
Kwa hivyo ni watu wanajua vizuri.
Eh.
Na hivi sasa leo ni tuko 2026, umekaa na pesa yao watu miaka ngapi?
Nimekaa 2023 November, 2024, 2025, na sasa wananidai 1 point almost 1.5 million.
So the 500,000 imezaa imefika 1.5.
Yes.
So hiyo wanaitwa namna gani? Umeniambia wanaitwa
Wanajiita Bashi Bashi.
Bashi la watu wa kusaidiana na loans, eh?
Eh.
Na unaniambia walikuwa wamekuja juzi na Nissan moja kukagua na kuharass watu kwa ploti yako hapa.
Walikuja wakapita huku wakataka kuona nyumba vile zinatoshana zile wamekomboa za mabati. Nikawaambia hata ni watoto wangu wanakaa. Sasa walikuwa wanataka kujua saizi ya hizi za mawe.
Aha, na unaniambia
Wakarudi wakakuja kwa nyumba, tukaanza kuongea na wao. Kuna mmoja alikuwa ananiharass sana, anasema ati hii nyumba natakana nitoke, alafu wafanye renovation, wakombolesha wapate pesa zao nyuma.
Warentishe.
Nikawaambia mi alternative yangu hata sikutaka tufike hapo, nataka tu anitafutie mtu ambaye anaweza kununua, wachukue pesa zao, wanibakishie hizo zingine.
So, sorry, pole sana mami. So, if you're watching this video, this is a matter of crisis. Instead of Madhe, yeye amejiita mkutano na badala aruse the whole of this plot, as you can see, if I may take you around, it's a plot that is situated in Kahawa Wendani near the Seventh Day and it's in a very prime area, ni mahali pazuri sana. Na yeye instead of aruse hii plot juu ya deni ya 1.5 na unasikia alipeangwa ikiwa 5 million. She is, I mean, alipeangwa 500,000. She is very willing to get a good buyer who will buy this plot, akuje wakae chini waelewane. And you can see kuna hizi za mawe pande hii, kuna hizi za mabati pande hii, na kuna ile main house pale. This is the main house and it is one plot, all of it. So you can see this is the main house. This is the main house. It's a place with a lot of space, and Madhi is very willing, instead of losing the whole place, she's willing like to give somebody who will give her, akuje wakae chini waelewane, because the plot itself kama ni kuuza, it should not go less than 10 million because it's a prime plot na niko mahali pazuri. And now because amepewa hadi mwezi wa 4, Na alishachezewa ile mchezo alichezewa na yule mama amekuwa akiambiwa, umekuwa ukiambiwa huyo agent alienda wapi?
Nimeambiwa alienda US.
So kumpata huyo ni huyo alichezea mama, na badala sasa mama apoteze hiyo ikuende hivyo, if you are there na ungependa kukuja, and madhe, umeniambia unajua Kiengei.
Namjua, lakini nilishindwa nitaenda kumapproach aje, kwa sababu kanisa yake nimeenda mara mbili nikaona hata fare ni kazi kushindaga nikienda huko Ruiru.
So tusaidie namba yako mami, in case somebody wants to reach out to you. Unaweza maybe mtu anaweza ku reach out vipi? 07
Namba yangu ni mbili, niko na 0722 699 190.
190.
Yeah.
So ungependa kurequest hawa watu wa nyumba aje, hawa wenye walikupatia loan, unaweza kuwaomba aje?
Ningetaka kuwaomba wanipatie time nitafuta mtu wa kununua mahali hapa ili niwalipe pesa zao na ile itabaki nikaweza kupeleka watoto wangu kwenye nita afford. Yeah.
Thank you, mami. So that is the situation of mom. Na je, umejaribu ku reach out to the church, maybe kanisa yenye uwe unaenda, your friends
Ni first niliongea na First niliongea na Catholic mahali na huwa na mahali naenda church, nikaongea na father mwenye in charge.
or even family? Yes. Yeah, mahali unaenda church. Yes.
Ikawa ame take over from the previous one, so he was very new in the office.
Yes.
Akaniambia hawezi kuza pesa za parish kwa sababu hata hajajua kuna kaanga aje. Akaniambia maybe hata wale watu walikuwa wanasaidiwa hapo mbeleni hawatapata msaada mpaka yeye mwenyewe asettle down na ajue vile management ya hiyo kanisa inaendelea. Kutoka hapo nimeomba my neighbors ni SDA Church, nikawaambia wanisaidie na 1M, wanisaidie na 1M.
Okay. The SDA church is your neighbor here, eh?
Is my neighbor here, wakawa nao wako na kazi ngumu ya kujenga, ndio sasa wanajenga, so hakuna loan wanachukua, ni yao tu, washirika wao ndio wanatoa pesa, alafu wanafanya nini?
Yeah, wako na mjengo. Okay. So now, thank you. So guys, mumesikia story ya Madhe. Madhe is a retired teacher na ni mama mzee vile mnamuona. She's turning 73 come March ama April.
Yeah.
May she'll be turning 73 year old. Unfortunately, as a mother, akijaribu kusaidia watoto wake vile wataenda kutafuta greener pastures, unfortunately alianguka kwa mikono ya agent ambaye ni mkora, na huyu agent akamconnect na mtu ambaye alimpatia pesa 500,000, na zile pesa yule agent akatumiwa ili aweze kupeleka watoto nje. Unfortunately, it is now 3 years down the line, hawa watoto hawajaienda na wamekuwa wakizungushwa, na imefika mahali anaambiwa huyo mama alienda nje, na hata akienda kwa ile ofisi huyu mama alikuwa, ofisi iliuzwa. Unfortunately, already alishapewa loan na akaweka security ikiwa title deed ya mahali hapa, na ile pesa imekuwa ikizaa interest, na hivi sasa imefika almost 1.5.
Oh, it's almost, it's more than 1.5.
It is actually more than 1.5 because of the interest. So the options that we have, hatuwezi ngoja madhe mpaka akuje kuchotwa, because they were already here, wakamwambia, wakampea hadi notice ya mwezi wa 4 ahame, they want to take over the place and ati sijui wabomoe ama wafanye nini renovation, wawe wakichukua pesa. Na madhe hapa ndipo anaishi. This is where she has been living. This is her home since 1980s. So the options that she has, yeye hajakaza kamba. Yeye anasema because of the agency, the plot is worth, the net worth of this plot is about 10 million plus. If you are there na uko willing kupata plot in Kahawa Wendani, a very genuine plot by the way, Madhe is here, she is ready to have a sit down, kuwe na maelewano, uwe na pesa, ukuje uchukue mahali hapa, akupatie stakabadhi zote za mahali hapa, na yeye ailocate na aweze kulipa pia ile deni ya wale. Na tungeomba hiyo kampuni ambayo umeita nini hiyo kampuni ya loan?
Bashi.
So Bashir, tafadhali, mama hajakataa yuko na pesa yenu, hajakataa makosa ilifanyika. On your side, hana blame kwenu, you are just doing your business, but unfortunately the person who referred you to her ndiye aliweza kumfanyia hivyo, kwa sababu hata the intentions of taking the money was not fulfilled.
Yeye alichukua pesa akiwa na a purpose of watoto wasaidike, watoto waende kazi, walipe hiyo pesa, but that is not what happened. So sisi tunaweza waomba, patieni madhe time, atafute mnunuzi wa hapa, auze, awalipe pesa yenu, na pia aweze kurelocate, aachie huyo ambaye atanunua mahali hapa. Thank you. Kahawa.